Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wana mizani popote mlipo. Katika makala hii tutaangalia mtazamo wa dini tukufu ya Kiislamu kuhusu swala la kujilinda, kukabiliana na ukandamizaji, uchokozi, ukoloni na udhalimu wa namna yoyote ile. Kwa sasa swali hili la msingi linaulizwa kwa mara nyingi tena ni kwamba hadi lini Palestina inapaswa kuwa chini ya utawala wa kibaguzi wa Israel na watu wake wataendelea kuuawa shahidi hadi lini? Watu wake watalazimishwa kuhama katika ardhi yao, katika makazi yao na kufungwa jela katika magereza ya Wazayuni hadi lini? Kwa nini jamii ya kimataifa inapuuza mito ya Wapalestina na kilio chao kutokana na mambo yanayofanyiwa na Wazayuni, lakini katika matukio mengine yanayofanana na yale wanayofanyiwa Wafalastini, jamii ya kimataifa inakuwa mbele kuyaingilia kati kwa nia ya kuyamaliza tena kwa haraka? Kwa mujibu wa sheria za kimataifa, kuikalia kwa mabavu ardhi yoyote ile au nchi yoyote ile kunalaaniwa na hakukubaliki, na watu wa nchi hiyo iliyokaliwa wana haki ya kisheria ya kuanzisha mapambano dhidi ya wavamizi hadi watakapofukuzwa. Operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa ambayo ilifanywa na wapigania uhuru wa harakati ya Hamas, yani Harakati al-Muqawamati al-Islamia, hapo tarehe 7 Oktoba iliendelea na utekelezaji haki hii ya kisheria na ya kimantiki. Sasa tunataka kuona nini mtazamo wa dini tukufu ya Kiislamu kuhusu suala la kujilinda na kukabiliana na dhulma ya uvamizi, uchokozi na kila aina yoyote yale ya madhila wanayofanyiwa wanadamu kwa nia ya kudhulumiwa. Tunapotupia jicho kwa haraka mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu, tunaona kuwa dini ya Kiislamu kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu imekuja na ujumbe wa amani, udugu na uadilifu. Lakini daima katika historia kumekuwepo watu, vikundi au serikali au tawala ambazo zimeamua kufuata njia ya ukandamizaji na kuingilia maisha, kunyakua mali ya ardhi za mataifa mengine na kuvuruga kivitendo usalama, amani na utulivu. Katika hali hiyo ya kusikitisha, Uislamu huamua kwa dhati kumshughulikia mchokozi na dhalimu ili kwa kuondosha fitina na uovu wake wanadamu waweze kuishi pamoja kwa amani na kwa haki. Katika Uislamu sio tu ukandamizaji wa watu wengine unaolaaniwa, lakini pia dini ya Kiislamu inalaani na kuharamisha ukandamizaji na kujisalimisha kwa watawala na wavamizi madhalimu. Uislamu hauko tayari kuwafundisha wafuasi wake kuwa wanyenyekevu kwa mtu dhalimu na mtu ambaye hana uadilifu. Mwishoni mwa aya 279 ya Suratul Baqara, yani sura ya pili, Mwenyezi Mungu anasema kwamba la tadhlimuna wala tudhlamun, usidhulumu, msidhulumu wala msikubali kudhulumiwa. Kwa hiyo mapambano ya mukawama wa Hamas wa wananchi wa Falastini ni utekelezaji wa kanuni hii ya Kiislamu kutoka katika Qur'ani tukufu, yani usidhulumu wala usikubali kudhulumiwa. Sura hii pia imeelezwa kwa uwazi katika aya 39 ya sura ya 40 Suratul Hajj, pale Mwenyezi Mungu anasema udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqq illa an yaqulu rabbuna Allahu. Mwenyezi Mungu anasema wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa vita kwa sababu wamedhulumiwa, na kwa hakika Mwenyezi Mungu ni muweza wa kuwasaidia wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kusema tu kuwa Mwenyezi Mungu ndio Mola wetu mlezi. Aya hii inazungumzia kwamba watu ambao wameondolewa katika ardhi zao Watu ambao wamevunjiwa makazi yao, wameondolewa majumbani kwao na kuhamishwa kinguvu, ama na wababe au na utawala dhalim, wanayo haki ya kupigania haki zao, na uwezo wa Mwenyezi Mungu ameahidi atawasaidia watu wanaodhulumiwa kwa namna kama hiyo. Katika aya 39, sio tu kwamba Waislamu wanahimizwa kujitetea, bali Mwenyezi Mungu ameahidi pia kuwasaidia. Jambo la kutiliwa maanani hapa ni kwamba katika aya inayofuata Qurani inawatambulisha waliodhulumiwa kuwa ni wale waliofukuzwa kutoka katika ardhi zao, jambo ambalo linalingana kwa ukamilifu na kinachofanywa katika ardhi ya Falastini kwa Mazayuni kwa ushirika kamili wa Marekani na nchi za Magharibi kwa ujumla wao, kuwaua kwa umati wa Falastini, kuwafukuza katika miji yao na ardhi zao, jambo ambalo halikubaliki kwa njia yoyote ile. Mfano bora kabisa katika matukio yaliyopita ambayo kwetu Waislamu ni somo la kutokubali suluhu na mapatano na madhalimu yaliyofanywa na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapambano yaliyofanyika baina ya baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya ukandamizaji, ufisadi, ubabe na ubarakala wa watu wenye tamaa na ukatili. Masahaba wa Mtume, maimamu watukufu walishiriki na kupambana na madhalimu ambao walifanya matendo kama haya ambayo yanafanywa dhidi ya Wafalastini. Pale makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipowaona watu waliopoka madaraka ili hali hawastahiki na kuwatawala Waislamu, ili hali hawastahiki kuwatawala Waislamu, walikataa kula kiapo cha utii kwao na wakaamua kupambana hadi baadhi yao, tarehe na shuhudia, waliuawa shahidi katika kutetea haki yao na maadili ya Uislamu. Wapalestina wamewekwa baina ya njia mbili, kuuliwa au kusalimu amri mbele ya watawala madhalimu wa Kizayuni. Haiwezekani kwa Waislamu kwa wakati wote wanaopinga udhalimu na madhalimu kuwanyenyekea na kukubali kudhalilishwa. Kwa njia hii Wapalestina wameshika njia ya baadhi ya masahaba na makhalifa na maimamu ambao ni kigezo cha umma huu wa Kiislamu na kigezo chema kwa watu huru na wanaopigania haki ulimwenguni katika historia ya mwanadamu. Wanachofanya hivi sasa Hamas na makundi mengine ya kupigania haki na uhuru ya Kiislamu, yani yale makundi ambayo ni ya Kiislamu yanayofanya jambo hilo, ni kufuata kauli mbiu na mbinu hiyo hiyo inayofundishwa na Qur'ani tukufu na viongozi watukufu, mbinu ambayo mara hii imetumika dhidi ya maghasibu wasio na ubinadamu hata kidogo wa Israeli. Utawala bandia wa Israeli umekuwa ukiikalia kwa mabavu ardhi ya Falastini kwa miaka 75 hadi sasa kwa usaidizi wa Marekani, hususan Uingereza, Marekani, Ufaransa, na unafanya jinai zote za kutisha ambazo mwanadamu hastahili kuzivumilia. Hakuna aina ya jinai, aina ya udhalilishaji na aina ya utesaji ambayo Wafalestina bado hawajatendewa. Makundi ya Wapalestina yaliyokuwa yakitafuta himaya na uungwaji mkono wa kimataifa na Kiarabu katika kipindi hicho chote yalitambua kwamba hakuna matumaini yoyote kutoka upande huo na kwamba wanapaswa kuzidisha nguvu zao wao wenyewe za kijeshi na kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu na uungaji mkono wa wananchi wao na kupambana na jeshi la Wazayuni magaidi na wavamizi wa ardhi yao. Kwa sababu katika aya 4 ya surati Saf, Mwenyezi Mungu anawataka Waislamu wajiandae na kujizatiti inavyowezekana na kusimama imara pasipo woga mbele ya maadui zao. Mwenyezi Mungu anasema, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus. Kwa hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wanaopigana katika njia yake kwa safu kama jengo lililokamatana. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anawataka wale wanaodhulumiwa kujipanga na kujiandaa kwa zana za kivita ili watakapojitosheleza kwa kuona kwamba wanaweza kukabiliana kwa zana walizonazo waweze kusimama wenyewe kwa miguu yao kupambana. Qur'an tukufu katika sura ya 8 aya ya 60 Mwenyezi Mungu anasema, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum.
Basi waandalieni nguvu kadiri muwezavyo, na kwa farasi waliofungwa tayari tayari, ili kuwatishia maadui wa Mwenyezi Mungu na maadui zenu na wengine ambao ni maadui zenu lakini ninyi hamuwajui. Sura ya 8 aya ya 60. Qur'ani katika aya hii inawataka wanaodhulumiwa kujipanga kwa kujifunza vizuri mafunzo ya kijeshi, kuandaa silaha za kutosha zinazoweza kutosha kuingia katika mapambano ya kukabiliana na adui, na kamwe Uislamu hauruhusu Waislamu kuwanyenyekea na kuwa watiifu kwa maadui zao na kwa madhalimu wao. Kwa utaratibu huo, makundi haya ya mukawama hususan Hamas yalijiimarisha ipasavyo kijeshi licha ya kuwa chini ya mzingiro wa pande zote na utawala wa Kizayuni wa Israeli, na kuanza kujibu mashambulizi hayo ya kikatili waliokuwa wakizoea kuyafanya kwa miaka yote. Watazamaji, katika miaka 75 iliyopita wananchi wa Falastini wamekuwa kama kuku. Wayahudi wanapokuwa wanatamani kuona damu za watu, wanakwenda kwa vyovyote wanavyotaka, wanawachukua, wanawaua, wanawafunga, wanawafanya vyovyote wanavyotaka, kwa sababu walikuwa hawana njia ya kufanya. Kwa miaka yote hiyo wamekuwa wakiwaua maelfu ya Falastini. Kwa miaka yote hiyo wamewaweka jela maelfu ya Falastini, wamewanyang'anya ardhi zao na kuwafukuza. Wamekuwa wakimbizi katika ardhi yao wenyewe. Na katika hali kama hiyo, Wafalastini wamejikusanya taratibu kwa taratibu kwa miaka mingi, kujikusanya na kupata silaha. Hali ya kuwachukua Wafalestina kama kuku, mtu ana kuku wake kwenda kuchukua akamchinja, hali hiyo imeisha. Sasa hivi ni mapambano, piga ni kupige. Hakuna tena ile hali ya kuweza kusema kwamba Mayahudi ndio watu wana nguvu nyingi sana, hawashindiki. Kitu kama hicho hakuna. Leo hii kuna mwezi wa pili tunaingia, vita bado vinaendelea, na sio kwamba wanaenda kupiga tu, bali ni vita wanakabiliana nao. Wafalestina wamejipanga. Wasichoweza ni kwamba Mayahudi wanazo ndege, na badala ya kwenda kupigana vita, wao wanakwenda kuua watoto, wanaenda kuua wazee, na wanavizia watu waliomo katika mahospitali, wanapiga mabomu hospitali kuwaua. Wale waliokwenda kujihifadhi katika kambi, katika mashule ili waweze kupata salama, wanakwenda kuwapiga. Hiki ndicho kinachofanyika, wala si vita. Na kwa mtindo huu Mafalastini wengi wamekufa, lakini si wapiganaji. Wapiganaji waliouawa, watu waliouawa 16,000 waliouawa si wapiganaji. Hawa ni wananchi wa kawaida wanaofuatwa majumbani mwao kwenda kuuliwa, na si vita kama vile ambavyo watu wanaofurahia mauaji hayo wanavyotaka ifahamike. Kwa mujibu wa mtazamo huu wa Kiislamu, viongozi wakubwa wa Kiislamu duniani wa madhehebu yote wanasema kuhusiana na kadhia ya Palestina kwamba suluhisho la pekee la Palestina kupata ardhi yao ni lazima waingie katika mapambano. Hakuna tamaa kwamba Mayahudi iko siku wataiachia ardhi walioichukua kwa mabavu wakaiacha bila kutumia mabavu. Dawa ya mabavu ni kutumia mabavu, dawa ya moto ni moto. Hakuna njia ya kufanya zaidi ya kwamba lazima waingie katika mapambano na wajitolee muhanga. Hivi sasa mujahidina wa Palestina wanapambania uhuru na ukombozi wa ardhi yao iliyokaliwa kwa muda wa miaka 75 iliyopita na Wazayuni, na kwa hiyo wanayo haki ya kuipigania hadi itakaporejeshwa ardhi yao kwa ukamilifu. Nukta nyingine muhimu ni kwamba kwa kuzingatia aya ya 75 ya surati Nisa, Waislamu wengine pia wana wajibu wa kuwasaidia Wafalestina kila inapowezekana katika njia ya kuondokana na uovu na shari za utawala wa Kizayuni. Katika aya hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakemea Waislamu akisema, wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah walmustad'afina min arrijali wan-nisa'i walwildani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Sadaqallahu alazim. Na mna ninyi Waislamu hata msipigane katika njia ya Mwenyezi Mungu katika kuwasaidia wale wanaoonewa, wanaume, wanawake na watoto, ambao husema wakilalamika, E Mola wetu, tutoe katika miji hii, tutoe katika nchi hii ambayo watu wake ni madhalimu, na tujalie tuwe na mlinzi anayetoka kwako, na utujalie tuwe na wakutunusuru anayetoka kwako. Sura ya 4 aya ya 75. Ni kwa sababu hiyo ndio maana Wapiganaji wa mukawama wa Kiislamu huko Lebanon, Iraq, Syria na Yemen wakiwa katika hali ya umoja na mshikamano, wanawasaidia ndugu zao wa Gaza ili kulishinda jeshi vamizi na linaloua watoto wa Israeli, huku wakiungwa mkono hadharani na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na kuwasaidia kwa ukamilifu. Ni Lebanon, Iran, Iraq, Syria na Yemen. Hawa ndio waliojitolea kwa nguvu zao zote, kwa hali na mali kuwasaidia Wafalastini. Nchi nyingine na baadhi ya mataifa ya Kiislamu yamenyamaza kimya kana kwamba hakuna chochote kinachotokea, bali hawa wanakuwa wengi wao ni waitifaki wa Marekani, na Marekani inapokuwa na uitifaki na watu ni kwa njia ya kutaka dhulma tu, wala si kwa nia ya kuweza kusaidia kwa hali yoyote ile. Katika muktadha huo, viongozi wakuu wa Kiislamu duniani wanatutaka Waislamu wote tutambue kuwa Israeli ni donda la saratani katika eneo la magharibi mwa Asia, na ukombozi wake uko juu ya shingo ya kila Muislamu na wapinga dhulma na uonevu. Kwa msingi huo tunatakiwa tuseme kwa pamoja na kwa sauti kubwa kwamba sisi ni Waislamu, tunaunga mkono watu wanaodhulumiwa. Yeyote anayeonewa popote alipo tunamuunga mkono, na Wapalestina wanadhulumiwa, Israeli inawadhulumu, na ndio maana tunawaunga mkono. Na tutambue kuwa anayejitoa kwa kauli na vitendo katika wajibu huo ni kwamba kwa nafsi yake na kwa hiari yake mwenyewe amejitoa katika Uislamu. Mwenye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man lam yahtamu bi amri almuslimin falaysa bimuslimi, yule ambaye anaijitoa fanyi bidii wala hachukui hatua zozote katika kuwanusuru Waislamu wenzake waliomo katika tabu na madhila kama walivyo Mapalestina, basi huyo amejitoa mwenyewe katika Uislamu. Lakini vile vile kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inasema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atifihim mathalul jasad idha ishtaka minhu 'adhun tadaa lahu sairul jasadi bisahri wal humma. Amesema Mtume kuwa mfano wa waumini katika kupendana na kuhurumiana kwao ni kama mwili mmoja. Idha ishtaka minhu 'adhun, kiungo kimoja kinapokuwa kimeshtakia au kinapoingia katika magonjwa ikapata dhuruba yoyote, tadaa lahu sairul jasadi bisahri wal huma, basi mwili mzima unapata maumivu na kukosa usingizi kwa sababu ya homa, ili kuonyesha mshikamano wa viungo. Mtu akiumwa kucha atapata homa mwili mzima, hawezi kulala usiku kucha kwa sababu ya kucha tu inamuuma. Na huo ni umoja wa mwili wa binadamu. Na hivyo ndivyo ambavyo Waislamu wanatakiwa kuwa. Muislamu mmoja anapokuwa amepata jeraha, anapokuwa amepata madhila, jukumu hilo ni la Waislamu wote kwa pamoja. Ndugu watazamaji na Waislamu, baadhi ya watu kwa sababu wanazozijua wenyewe wamekuwa wakijaribu kuwashawishi watu wadharau mambo yanayohusu Palestina. Na hata baadhi ya watu wasiokuwa Waislamu wamekuwa wakidai kwamba mambo yanayotokea katika Gaza, mauaji yanayofanyika huko yanawahusu wao wenyewe, hayatuhusu sisi. Kama dini yenu nyie inasema watu wakiwa wanawadhulumu watu wengine, wanatumia mabavu yao kuwanyang'anya ardhi yao, kuwaua, kuua watoto, kuua vikongwe na kuvunja majumba yao na kuwatoa katika ardhi yao, kwamba dini yenu na kufundisheni mkiwaona watu kama hao muwaache. Hiyo ni dini yenu nyie. Lakini dini yetu sisi ya Uislamu inasema hilo ni jambo letu, na kwa hiyo ni wajibu wa kila Muislamu kuhakikisha kwamba anaunga mkono Palestine, iwe ni kwa kwenda kupigana vita mwenyewe, iwe ni kwa kuomba dua, iwe ni kwa kuchangia. Basi hayo yote huyawezi, basi angalau umwambie Muislamu mwenzako, umwambie ndugu yako mwenzako kwamba ni Uislamu jukumu lake kupinga mauaji ya aina yoyote kwa mtu yoyote na wa dini yoyote. Hairuhusiwi na si katika dini ya Kiislamu kuona dhuluma ikifanyika wewe ukakaa kimya na ukasema hilo halikuhusu. Kwa hali hiyo, msimamo wa Uislamu ni kwamba kadhia ya Palestine inawahusu Waislamu wote kwa ujumla, na anayejitoa kwamba yeye hataki jambo hilo, basi huyo amejitoa katika Uislamu yeye mwenyewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau ku-like, ku-share, ku-comment na ku-subscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.